Biashara katikati mwa jiji la Nairobi sasa wanakadiria hasara siku moja baada ya baadhi ya waandamanaji wa muungano wa NASA kugeuka na kuwa waporaji, wengine wakitumia wakati huo kuvunja vioo vya majumba na hata magari. Mwanahabari Cecilia Wakesho alikutana na baadhi ya wafanyabiashara hao na sasa anaarifu.
Wakisha.
Japo maandamano katikati mwa jiji yamekomeshwa kuanzia leo kufuatia tangazo la kaimu waziri wa usalama Fred Matiang'i, kwa baadhi ya wafanyabiashara katikati mwa jiji la Nairobi, kivuli cha maandamano hayo kingali kinawaandama.
Cheki venye mimi nachukua video.
Video hii iliyonaswa kutoka jumba la Cardinal Otunga ikionyesha ulafi wa baadhi ya waandamanaji waliogeuka na kuwa waporaji nje ya mkahawa wa Antonius Grill. Kwa mujibu wa meneja wa mkahawa huo John Kimotho, hii ilikuwa mara ya kwanza waandamanaji walifika kiasi cha kumwibia. Anakadiria hasara isiyopungua 100,000. Ni mahala hapa ambapo waandamanaji waliokuwa wakitoka upande wa kushoto kuelekea upande wa kulia waliweza kujinyakulia chupa ya soda, na wasemavyo wahenga sante ya punda ni mateke. Wengine wakaongeza na kuliharibu gari hili la meneja wa hoteli hii ya Antonius.
Wakati walikuwa wanakibisana wakiiba masoda na nini, hii tukio ilitokea jana tu na mawe. Gari hii na gari ingine zote wakazibomoa, na sio hii peke yake, ni nyingi zile zote zilikuwa laini hii. Hii Kauda Street zote walikuwa wanapita wakizibomoa vioo.
Nje ya jengo la Cardinal Otunga, haya ni mabaki ya kioo cha lango hili, kikombe na chupa za soda zilizorushwa zikiashiria unyama ulioingia waandamanaji hao. Kwenye mkahawa wa Peach, wateja wamesusia leo. Mmiliki na wafanyakazi wake wamesalia kutathmini jinsi watakavyorekebisha kioo cha lango lao, japo wamepiga ripoti kwa mwenye jumba.
Wakarusha mawe. Kwa bahati mbaya ama mzuri alishindwa kuvunja, ikabidi wachukue, kuna pole pale kuitumia kuvunja dirisha hili, wakaendelea wakivunja kuelekea upande wa Basilica Nyayo House. Tumenunua kioo, kwa bahati mbaya kioo kilikuwa kikubwa sana, on our way kui transport from the shop kikavunjika tena.
Kwa mujibu wa taarifa ya kituo cha polisi cha Central, idadi kubwa ya Wakenya wangali hawaripoti visa vinavyotokana na maandamano. Takriban magari 26 yameripotiwa kuharibika kwenye maandamano ya Ijumaa iliyopita na hapo jana.
I am calling upon all Kenyans whose property was destroyed or looted during the demonstrations to report to the OCS Nairobi Central Police Station to facilitate the legal action we intend to take.
Cecilia Wakesho, KTN Leo.